Mtazamaji wa Asili Yetu TV, nipo nyumbani kwa Ney Chuchu mara baada ya kupata taarifa kwamba hali yake ya kiafya haiko sawasawa, tukaona kwamba timu nzima kutoka Asili Yetu TV tufike kwenye eneo alipo, lakini ni muda mfupi tu hivi sasa anatarajia kuanza safari kuelekea hospitali ya Ikonda kwa ajili ya matibabu zaidi mara baada ya matibabu ya hapa kutokutoa majibu ya kuridhisha. Hivyo tunataka tupige naye story mbili tatu kidogo, lakini kubwa zaidi ni kujua hali yake ikoje na kipi ambacho ni changamoto zaidi katika afya yake. Kwa umoja wetu tujue kwamba tunaenda naye vipi katika upande wa kumshika mkono kwa upande wa gharama za matibabu, lakini na yote hata kwa maombi inakuwa ni baraka zaidi, ili kupiga naye story kidogo. Niko na Ney Chuchu. Nei, vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Kama kawaida. Hebu tunapenda tu utuambie changamoto sana inakusumbua.
Changamoto ndo kama hivyo, hospitali haionekani, lakini miguu naishiwa nguvu, kilo zinashuka, chakula kipandi, muda mwingine joto linakuwa kali, natetemeka, muda mwingine baridi kali, homa nieleweki.
Okay. Umeanza kuiona hali toka lini?
Ni wiki.
Wiki moja. Na umeenda hospitali ipi na ipi kwa hapa mjini?
Nimeenda Tumaini na dispensary ya mjini.
Hawaoni chochote kile. Okay, kwa hiyo changamoto ni hiyo tu kwamba ni mwili tukiishwa nguvu, viungo na hamu ya kula hakuna. Na kilo zinashuka.
Ndio.
Lakini hamna sehemu nyingine inauma wala nini?
Yaani tuseme ni mwili mzima, muda mwingine tumbo, muda mwingine kichwa, muda mwingine kizunguzungu, muda mwingine napoteza kabisa fahamu. Kitu ambacho kikubwa kimeonekana pia damu ni nyingi. Hivyo kwa ni almost mwili mzima, kila kiungo kinanisumbua.
Okay. Kwa hiyo unategemea leo unaelekea Ikonda?
Ndio.
Okay, unategemea kwenda na nani kule?
Na mama.
Okay, poa. Basi sisi tunakutakia safari njema, lakini pia tumuombe Mungu upate matibabu vizuri.
Amina.
Asante. Bwana Ney Chuchu hataki tumchoshe sababu ni mgonjwa, lakini amekiri kwamba yeye mwili unamuuma, anakosa nguvu, hamu ya kula hana, kilo zinapungua, lakini pia wamedai hospitali kwa uchunguzi wa awali kwamba damu kidogo imezidi. Kwa hiyo hatujui kwamba damu ikipunguzwa hali itarejea kwenye hali yake ya kawaida au la, lakini kubwa zaidi hatujui. Lakini siko peke yangu katika timu hii, tukiwa upande wa Asili TV, lakini pia tuko na meneja wa nani, bwana meneja huyu ana nguvu, anasimama. Exmar.
Naam.
Ni vipi?
Safi.
Pole pole na mgonjwa huyu ni wa kwako tunajua. Wa kwako kwa upande wa management, lakini wa kwetu kwa upande wa maombi pamoja na jitihada zote za kuhakikisha kwamba hali yake inarejea pamoja.
Asante.
Taarifa hizi tumekutana huku ghafla, hatujapanga wala nini. We zimekushtua vipi baada ya kusikia?
Mimi nilivyopata taarifa nikuta watu wananipigia simu wananiuliza wengi, kwa hiyo nikabidi tu nije haraka kwanza. Nimwangalie mgonjwa.
Okay.
Kama hivi nimefika.
Toka juzi amesema kwamba hali yake ilikuwa sio njema. Inawezekana kwamba ulikuwa hajakupa taarifa yote toka juzi?
Sikupata taarifa.
Okay. Sasa hivi anaelekea Ikonda. Kipi ambacho unatamani wewe useme na yule ambaye anatazama saizi Asili Yetu TV?
Si tunachoomba kwanza muombe mgonjwa apone. Afu pia hata ambao wanaweza kutusapoti kumchangia chochote msanii wetu, watusapoti, mchangie ili kamsaidie chochote huko hospitali.
Bwana, ni maneno ya kwake meneja, lakini ni maneno mazuri ambayo hata mi pia nayaunga mkono, kwa maana kwamba support ya kila mdau kuhakikisha kwamba Ney Chuchu anarejea kwenye afya yake ya kawaida inakuwa ni nzuri zaidi, lakini kubwa zaidi tumuombe sana, lakini kile ulichobarikiwa basi kumsupport katika hali yako ya kawaida ulichonacho mfukoni kidogo kile, unaweza kuwasiliana na meneja yake Exmaro. Exmaro, kuna mtu ambaye pengine hajui namba yako ya simu, lakini tunapenda we kama meneja wa Ney Chuchu, chochote kilichopo kwa mdau ambaye anapenda kuchangia kipitie kwako, tunaomba tupitishie wapi?
Ancheki namba yangu. Namba yangu ni 06 86 80 81 58.
Tunaomba urudie tena kwa ule, tunaomba inarudiwa namba kama bado ambaye unatazama, chukua kalamu andika vizuri ili tusije tukakosea miamala ikaenda kwingine.
06 86 80 81 58.
Mwamalo unakuja jina gani?
Venance Kaogo.
Venance Kaogo unampata, ni meneja wa kwake Ney Chuchu. Lakini kubwa zaidi maombi. Mimi nasisitiza tu maombi ndio kitu cha muhimu zaidi kuhakikisha kwamba tunapata afya nzuri, tunaendelea na burudani na sanaa yetu ndani ya Njombe. Lakini nimekuja na Sharobaro ambaye Ney Chuchu kama unakumbuka ni mtu ambaye aliigiza filamu ya Kipaji episode ya 5, tuko naye. Lakini pia mhusika mwenyewe Sharobaro ambaye pia niko naye hapa. Sharo, vipi?
Kama kawa ndugu yangu.
Pole kwa sababu hili ni pigo letu sote.
Pole wote. Yes.
Unalipi ujumbe kwa mdau, lakini kubwa zaidi tunataka tujue kwamba taarifa hizi umezipataje na imekushtua vipi kufika eneo hili?
Kwanza taarifa nakumbuka alinipigia, nilimpigia ilikuwa kama pana siku kama 4 hivi zimepita. Nilikuwa nataka nimjulie tu hali. Nikakuta ananiambia, yani sio kwamba nimpigie simu ili nimjulie hali, yani ili tuendelee kupiga story kama siku zote tunavyofanyaga. Nikakuta ananiambia mimi naumwa. Sasa, unaumwa? Sasa basi pole. Kesho yake nikampigia tena simu nikasema unaendeleaje? Akasema bado naumwa. Sasa leo ndo kuna taarifa mtandaoni nilivyokuwa napita pita nikakuta zinaenea sana kwamba Ney Chuchu anazidiwa. Basi nikawacheki washikaji ambao waliokuwa wanatoa hizo taarifa wakina Exmaro. Nikamuuliza uko wapi Exmaro, akasema ndo naelekea kwa Ney Chuchu. Nikasema poa na mimi nakuja.
Okay.
Kwa bahati nzuri nimependa sana nilivyofika hapa nimekuta kumbe watu wengi wameguswa na hili jambo.
Okay.
Nimependa kiukweli. Kwa hiyo na wahamasisha watu tumchangie Ney Chuchu aweze kupata matibabu kama alivyoeleza hapo. Kwa chochote ulichobarikiwa kuwa nacho mchangie, namba hiyo hapo meneja wake ameshaiweka hapo. Toa chochote.
Asante sana.
Yes.
Bana, nilikuwa naongea na Sharobaro wa Njombe ambaye ni mwigizaji mwenzake. Ney Chuchu ni mwanamuziki lakini pia ni mwigizaji na ameshiriki kwenye Kipaji episode ya 5 ambayo inakwenda kuzinduliwa tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, mkesha wa mwaka mpya. Ney Chuchu anaishi na mama yake mzazi. Nataka tumtafute mama tuweze kupiga naye story kidogo, atupe kipi ambacho amejiandaa, lakini changamoto aliyonayo kwa sababu yeye ndio anaondoka na Ney Chuchu kuelekea hospitali ya Ikonda. Tunakwenda kumtafuta mama. Endelea kuwa nasi ili kujua mama ana lipi la kuelezea au ana ujumbe gani kwa wewe mdau kupitia afya ya Ney Chuchu. Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, niko na mama yake Ney Chuchu. Tunataka tupate maneno mawili matatu ili kujua mengi zaidi kuhusiana na afya ya Ney Chuchu, lakini kubwa zaidi mama yake ndiye atakayeongozana naye kwenda kule hospitali ya Ikonda. Kwa hiyo tunategemea kwamba atakuwa kule na taarifa zote zitakuwa zinatoka kwa mama, japo mwakilishi wetu atakuwa ni meneja wake Exmar. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya hapa naona sio nzuri, lakini pole.
Asante.
Tunapenda kujua changamoto za Ney Chuchu kwa upande wako wewe kama mtoto wako, kipi ambacho uliona kama kinaanza kuwa sio kizuri sana licha ya kukwambia?
Ney Chuchu alianza kuumwa Ijumaa. Alivyorudi hapa Ijumaa kawa naumwaumwa, kawa amekuja baba yake akawa anasema hivi, huyu mtoto sijui itakuwa nini, akasema akae tu tuangalie, lakini nilivyoona hali haieleweki leo asubuhi nikawa nimeenda hospitali, na jana kawa ameenda hospitalini. Tunaona vipimo havieleweki, leo tukawa tumeenda kituo cha afya mjini. Kawa amepima vipimo, amerudia karibu mara 5. Vipimo havionyeshi.
Okay.
Ikabidi waseme twende mbele.
Kwa hiyo wao wamekuandikia au wamekushauri tu kwamba uende Ikonda kwa ajili ya matibabu zaidi?
Wamenishauri.
Okay, na unategemea kuondoka hapa saa ngapi?
Leo hii jioni naondoka, niko nasubiri tu. Kuna utaratibu nasubiri hapa, nitaondoka.
Okay. Na mnaenda wangapi wewe na Ney Chuchu au kuna mwingine ambaye mnaongozana naye?
Natangulia mimi kwanza, kuna watu watafuata.
Okay. Hatujajua kule Ikonda wewe ni mwenyeji, umeshawahi kwenda au hujawahi? Ndo mara ya kwanza unaenda sasa?
Kidogo ni mwenyeji.
Mwenyeji.
Ndio.
Okay. Tunataka tupate ujumbe kutoka kwako kwa yule ambaye anakutazama kupitia Asili Yetu TV, unamwambia nini kuhusiana na Ney Chuchu? Sababu ni kipenzi cha wengi, sio cha kwako tu, ni cha wengi.
Mimi ninachoomba, naomba maombi yao.
Ndio.
Wamwombee sana Ney Chuchu kwa sababu hata kazi wanazofanya hizi ni kumtanguliza sana Mungu. Najua mambo ya wasanii inabidi kumtanguliza sana Mungu. Kwa hiyo naomba watu wote, jamii yote wanisaidie kwa maombi, na wasanii wake akiwepo meneja wake na grupu lake lote. Najua hawako mbali na mwanangu toka alikotoka mpaka saizi. Kampuni yote hii wako pamoja, sijawahi ona wamemwacha hata siku moja. Kwanza nashukuru sana kwa umoja wenu. Kama kutakuwa na tatizo, hata mimi mwenyewe mnaweza mkanipigia simu, kama na nyinyi mtakuwa na shida, mimi nitaungana na nyinyi tuwe pamoja katika shida na raha.
Asante. Tunataka kwa yule mdau ambaye amejisikia sasa kukusapoti kwa namna moja ama nyingine, ameamua kutuma hata hela ya chumvi, hela ya chakula kidogo, kwa sababu kule unaenda ni mgeni, ameamua kutuma kwako sasa, licha wengine watapeleka kwa Exmaro, mwingine ataamua basi kwa upendo wake ipitie kwako, apitishe kwenye namba ipi?
06 72 37 33 48.
Tunaomba urudie tena mtazamaji, namba inatajwa ni namba ya kuweka muamala kwa chochote ambacho umebarikiwa na Mungu, unaamua kumsapoti Ney Chuchu, unatuma kwa mama yake. Namba hii hapa
06 72 Fortunata Mtundu.
06. Jina linakuja nani mama? Okay, Fortunata, jina ndo ambalo utalipata katika miamala yako yote. Mama, sisi tunashukuru, lakini pia tunakutakia safari njema na Mungu akubariki, mwanao arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Na mimi na neno la shukrani kwa wasanii wote wa mkoa wa Njombe.
Ndio,
Mimi namuomba Mungu ainue wasanii wote wa mkoa wa Njombe kwa sababu watoto wetu wana vipaji sana, ila wamekosa kampani. Naomba Mungu awazidishie waweze kupata watu wenye uwezo ili wapate kampani kwa ajili ya kuwasapoti vipaji vyao.
kwa ajili ya kuwasupport vipaji vyao.
Vipaji wanavyo Njombe, watu wana vipaji ila kampani hawana.
Nitakutoa kidogo mama, we ni mwenyeji, we ni mtu mzima kidogo. Njombe kuna watu wana pesa sana. Unafikiri kwa nini hawapendi kusapoti vipaji vya watoto wetu hao wanaoondokea katika sana?
Njombe kidogo bado tuko nyuma, hatujajua vipaji ni nini, ila mikoa mingine kwa kweli mkoa wa Njombe ni wa mwisho kwa kusapoti vipaji, ni wa mwisho kwa kweli. Mimi nilivyoangalia mikoa mingine wanajali sana vipaji vya watu, ila mkoa wa Njombe bado tuungane. Tuungane.
Neno lako sasa kwa mdau yule ambaye ndo anatazama pale, kwamba unamshauri kipi kwa ajili ya kusapoti vipaji hivi ambavyo vinaenda vinaonekana afu baadaye vinapotea kwa ajili ya kukosa support?
Shida ya Njombe, yani mtoto akianza, mimi huyu mwanangu alikuwa anasoma na alikuwa na akili sana shuleni na ilibidi aende form 5, nilikuwa namlazimisha toka mwanzoni. Kumbe yeye kipaji chake ni kuimba. Mimi nikawa na tegemea aje awe mtu au mwalimu au nani, kumbe yeye kipaji chake sio hicho. Kwa hiyo mimi naomba hata si wazazi, ukishaona mtoto anapenda kipaji hiki ni kumwacha tu aendelee na msapoti kule kule aliko.
Kule kule aliko.
Japo hii kazi kuna watu wengi wanaidharau kwamba wanaona kama ni kazi ya watu fulani hivi ambao kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Sisi tunashukuru tumekusikia, lakini tutatendea haki pia na ujumbe wako tutafikisha kwa wadau.
Amina.
Asante. Hayo ni maneno ya kwake mama yake na Ney Chuchu. Amesema Njombe kuna vipaji vingi, lakini amesema mwenyewe kama mzazi Njombe ndio mkoa wa mwisho kwenye kusapoti vipaji vya watoto. Lakini pia mimi nikukumbusha hapo, Njombe ndio mkoa unaongezwa kwa pesa Tanzania hii. Kata nenda pale Kariakoo, Dar es Salaam, maduka yote makubwa Wakinga. Nenda sijui wapi Mbeya pale, pita chocho zote Mwanjelwa, Kabwe, kote Wakinga wote wanatoka mkoa huu hapa, lakini hawaangalii nyumbani, wanaangalia kule pembeni. Bwana, tubadilike, lakini kubwa zaidi tusapoti vipaji vya hapa nyumbani. Endelea kuwasiliana pamoja nasi kupitia Asili Yetu TV. Tunakuletea yote ambayo yatajiri na yanayoendelea kupitia matibabu ya Ney Chuchu, lakini safari yake kwa ujumla. Akifika tutawaambia kwamba amefika na kipi ambacho kinaendelea pale hospitali ya Ikonda. Naitwa Mzee wa Tatu, hii ni Asili Yetu TV. Asante.